Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku moja mpya na njema sana ambayo Mungu wetu wa mbinguni ametupa na kuletea kanuni tano za kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni tano za kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni tano za kupokea kutoka kwa Mungu. Namba 1. Kanuni ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Kanuni ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Ukisoma Luka 6:38, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kushindiliwa, cha kusukwasukwa. Wapeni watu vitu. Kanuni ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Ukiwapa watu vitu, ukitoa vya kwako. Kanuni ya kwanza, wewe kwanza uwe mtoaji. Unapotoa unatengeneza kupokea. Ndio Biblia inavyosema katika Luka 6:38. Lakini pia ukisoma Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6, Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kumbe ili utoe, ili upokee lazima upande. Ukipanda maana yake unapotoa. Sasa hapa Biblia inazungumza habari za mtu anayetoa kidogo, kwamba anayetoa vidogo kiroho. Kipimo cha kiroho kinaonyesha ni vidogo. Haijalishi ametoa mengi kiasi gani, lakini kipimo cha kiroho kinaonyesha kwamba ni vidogo. Maana yake anayepanda vidogo atapokea vidogo, atoe haba atapokea haba. Lakini pia ukisoma Misali 11 mstari wa 24 inasema kuna atawanyaye lakini ndo huongezewa zaidi. Kumbe kanuni ya kiroho ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Unapotoa unatengeneza kupokea. Unatoa nini? Unatoa sadaka, unatoa zaka, unatoa nadhiri, unategemeza kazi ya Mungu, unawapa yatima na maskini, wajane, unawasaidia vile ambavyo Mungu anakujalia. Unatengeneza kupokea. Wako wengi sana hutamani kupokea kwa Mungu, lakini hawawezi kutoa. Wana mioyo ambayo ni migumu kwa habari ya utoaji. Sasa kanuni ya kibiblia hii inakufundisha, kanuni ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Hakikisha unakuwa mtoaji. Toa fungu la kumi, toa sadaka, tegemeza kazi ya Mungu, fanya mambo mazuri ya kimungu. Hayo unayoyafanya unatengeneza kupokea, maana Biblia haijipingi kwamba wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa. Kwamba apandaye hupokea, anayepanda haba hupokea haba, anayepanda kwa ukarimu atapokea kwa ukarimu, anayepanda vingi atapokea vingi. Kanuni ya kwanza ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kutoa. Kanuni ya pili ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni ya pili ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kuisikiliza sauti ya Mungu na kufanya yale Mungu anayokuambia. Kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya yale ambayo Mungu anakuambia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na kuendelea, inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda yale anayokuambia, ndipo baraka hizi zitakujiria. Manake Mungu ameagiza baraka zikufate, baraka zikutafute. Kumbe baraka zinaweza zikamtafuta mtu. Baraka hizi ambazo huwatafuta watu ni baraka gani? Ni baraka zile ambazo zinatokana na mtu kuisikiliza sauti ya Mungu na kutenda yale ambayo Mungu anamwambia. Kumbe baraka inaweza ikakutafuta, iko mahali na kutafuta, lakini inakuhitaji wewe ufanye yale ya kimungu. Ndivyo Biblia inavyosema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza kwamba baraka hizi zote zitakujiria, baraka hizi zote zitakujiria. Kabla ya baraka kukujiria, Mungu anasema hivi: utakapoisikia kwa bidii na kufata kwa bidii na kufanya kwa bidii yale maagizo yake. Kumbe Mungu anaweza kukupa maagizo. Wako watu alikuwa anatamani kulima, akaambiwa rohoni mwake labda alime zao fulani, akalima akafanikiwa. Kusikiliza sauti ya Mungu ni muhimu sana. Unaweza kuona unataka kufungua biashara, unaona roho ngumu, kumbe kuna kitu ukikifanya utapata hasara. Mungu anakufundisha. Biblia inasema nakufundisha mikono yako kupata faida. Kumbe Mungu anatufundisha kupata faida. Sikiliza sana ya Roho Mtakatifu. Sikiliza sana yale Mungu anakupa ndani yako. Sikiliza sana. Mungu anaweza kukupa wazo, lakini unatakiwa ulifanyie kazi. Wengi wanadharau wazo la Mungu, wanafanya mawazo ya watu kwamba fulani amefanya hiki na hiki na mimi ngoja nifanye. Kuiga ni kuzuri, lakini hakikisha rohoni unasikiliza Mungu anasema nini, maana yeye hakufundisha kupata hasara. Jambo lolote la kimungu ndio linalodumu. Kama Mungu amesema na wewe kwamba fanya kitu fulani kwa ajili ya maendeleo yako, naomba nikwambie, kama ni Mungu alisema lazima ufanikiwe, kwa sababu Mungu akikupa himizo, akikupa akili ya kufanya kitu fulani na rohoni mwako ukatazwi, maana yake hapo ni sauti ya Mungu unaifuata. Ukifuata sauti ya Mungu utafanikiwa. Ndio hapo Biblia inasema baraka zitakujiria. Kumbe baraka zinaweza zikakufuatilia zikakufuata kwa sababu umesikia kila ambacho Mungu anasema. Kanuni ya tatu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni ya tatu ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kufanya maombi, ni kuomba. Biblia iko wazi katika Mathayo 7 na ule mstari wa 10.
Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, kila ombaye hupewa. Wako watu walioomba. Sulemani aliomba mbele za Mungu apewe hekima, akapewa hekima ambayo ilimletea utajiri mkubwa sana. Unaweza ukaomba kwa Mungu na ukapewa, maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Wengi kwa nini hawapewi na wanaomba? Ni kwa sababu ya michanganyo, ni kwa sababu ya kufanya mambo mabaya, ni kwa sababu ya kutokuisikiza sauti ya Mungu, ni kwa sababu ya kutenda mambo ambayo hayawapasi kutenda. Lakini Biblia iko wazi, ombeni nanyi mtapewa. Kama vile ambavyo mtu anaweza akaomba kupona ugonjwa mbaya akapona, vile vile unaweza ukaomba Mungu akusaidie upate kazi ukapata kazi na maisha yako yakabadilika. Vile vile unaweza ukaomba Mungu akusaidie biashara yako iinuke na ikainuka. Kumbe kwenye maombi kuna majibu ya kwako. Omba na utapewa. Hiyo ndo kanuni ya tatu ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni ya nne ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni ya nne ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani unapata ongezeko. Na wakumbuka wale wakoma waliomfuata Bwana Yesu ili awaponye, akawaambia nendeni njiani mkajionyeshe kwa kuhani. Wakati wakienda, Biblia inasema wakatakasika wakapona. Aliyekuja kushukuru ni mmoja. Yesu akampa ongezeko la ajabu sana, akatamka maneno ya ziada, wala hakutamkiwa neno. Yesu akatamka mambo ya wokovu, akatamka mambo makubwa kwamba imani yako imekuponya. Yesu akampa ongezeko kwa sababu gani? Ya shukrani. Ukimshukuru Mungu unafanya vyema sana. Sasa kanuni nyingine ya kupokea kutoka kwa Mungu ni shukrani. Ukisoma Walawi 22:29 inasema anayenitolea sadaka ya shukrani anatoa ili akubaliwe. Kumbe sadaka ya shukrani inaleta kukubaliwa. Hakikisha unakuwa ni mtu wa shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani utafanya vyema sana. Kama ni wewe lamkini una watoto 4 au 5 nyumbani kwako ni wa kwako, lakini ukienda labda kazini ukirudi unarudi hata na pipi tu au bigiji, ile zawadi ndogo unayokuja nayo na wagawia wote. Mtoto mmoja tu kila siku lazima kushukuru. Mama asante sana, baba asante sana. Wengine hawana habari na shukrani, hawakushukuru. Kuna siku utakuwa nayo moja tu na hata wewe utatamani umpe yule ambaye huwa anashukuru. Kama kuna siku una zawadi moja tu, rohoni mwako utasema nitampa fulani kwa sababu huwa anashukuru. Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Hakikisha unakuwa ni mtu wa shukrani. Anapokubariki uwe mtu wa shukrani. Biblia inasema mtu akiwa sio mwaminifu kwenye vichache, hata katika vingi hawezi kuwa mwaminifu. Hasa kama kwa vitu vichache tu Mungu alivyokubariki hujawahi kumshukuru, hujawahi kumtolea sadaka ya shukrani, hujawahi kumshukuru kwa maombi, unakosea sana. Sasa kanuni ya kupokea ni kuwa mtu wa shukrani. Hata ukisoma Zaburi 50:23 Biblia inasema anayetoa sadaka ya kumshukuru Mungu ndo anayemtukuza. Kumbe Mungu anatambua wanaomtukuza ni pamoja na wale ambao wanatoa sadaka ya kumshukuru. Sadaka ya kumshukuru. Hakikisha kama unahitaji kupokea kutoka kwa Mungu, uwe ni mtu wa shukurani mbele za Mungu. Kanuni ya tano ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kanuni ya tano ya kupokea kutoka kwa Mungu ni kuacha dhambi na maovu. Ni kuacha dhambi na maovu. Liko andiko moja kwenye Biblia linasema ya kwamba Bwana atatusamehe na kutuachilia baraka nyuma yake. Nimelisahau, lakini liko kwenye maandiko. Lakini pia Biblia iko wazi katika Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili kwamba dhambi zenu na maovu yenu yameuficha uso wa Mungu hata msione. Maana yake unaweza usione baraka kwenye maisha yako kwa sababu ya dhambi. Ameficha. Kaisome vizuri hiyo Isaya 59 mstari wa kwanza na kuendelea, kwamba maovu yenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake hata asione, hata msione, masikio yake asisikie. Maana yake dhambi inaweza ikasababisha usipokee kutoka kwa Mungu, lakini pia dhambi inaweza ikatengeneza laana. Dhambi inaweza ikatengeneza mabaya. Wako watu waliua, damu ile inazungumza ndani, inazungumza, ndio maana mambo yao yameharibika kabisa kwa sababu ya ile dhambi. Dawa ni kutubu kwa Mungu katika Kristo Yesu ili utakaswe uwe huru. Wako watu wamefanya mabaya, wako watu wamedhulumu wengine, wako watu wameonea wengine ili wafanikiwe, wako watu wamenyanyasa wengine, mambo yanakataa, unabaki unapukutika tu na haujui kwa nini, kumbe kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi na maovu na makosa yanaweza kasababisha mtu asipokee kutoka kwa Mungu. Ukihitaji kupokea kutoka kwa Mungu, jitenge mbali na dhambi, maovu na makosa, maana maovu hayo yanaenda kutengeneza laana au tatizo kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hizo ndo kanuni tano za kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Endelea mbele na Bwana Yesu, utamwona Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.